Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamechagua kufanya kazi sana kuliko kuongea kwa mwaka huu 2023 kwa mwezi wa saba, maana mnaweza mkanitoa roho. Yeah, asiongea Harmonize, kaongea miezi yote hiyo. Okay, kwa mwezi wa saba ambao umeonekana ni mwezi wa ushindani. And this time around Harmonize amekuja na video ya ngoma yake inaitwa Miss Bantu akiwa amemshirikisha Spice. Huyu anaitwa Queen of Dancehall Worldwide. Yes. Spice ni msanii wa Jamaica na Harmonize amepata nafasi ya kufanya naye kazi, which is very good for him na Bongo Flava kwa ujumla. Sasa wengi sana walikuwa wanajiuliza video itakuwaje, lakini kuna kipindi alitease, maana alikuwa na post baadhi ya pictures na video kupitia ukurasa wake wa Instagram. So tayari video imetoka. Yes, video imetoka tayari na ni video fulani heavy, ni video fulani hivi most wanted. Kama una nafasi na haujapata muda wa kuitazama hii video, make sure unaenda YouTube channel ya Harmonize kwa sababu tayari amekuwekea pale hii video. Yeah, hii ni video mpya kabisa kutoka kwake Miss Bantu akiwa amemshirikisha msanii kutoka Jamaica kama nilivyokuambia Spice, Queen of Dancehall. Lakini pia hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya mwaka 2022 inaitwa Made For Us. Yes, Made For Us imetupa ngoma kali hii hapo, lakini pia video tayari ishatoka as I told you. Video imeongozwa na director Gabriel Hart mwenye anajiita Video God, lakini pia audio imetoka kwenye mikono salama ya producer B-Boy. Yes, B-Boy. Najua ile sign yake. So nimeiangalia hii video hapa nikasema si mbaya kama nikija kupiga story na ndugu zangu mimi nilivyoiona video. Wewe pia unaweza ukaenda ukaona kitu cha tofauti ukaja kudondosha comment yako hapa, kwa sababu si ndo kitu ambacho huwa tunafanya always. Yani siku zote tunaongea muziki, yani muziki ndo lugha ambayo tumeamua sisi wenyewe kuizungumza, si ndio? Kuna wengine wanasema video ya kawaida, kuna wengine wanasema video kali, kuna wengine wanasema ameamua kuja kitofauti, lakini naona video ina ujamaika fulani hivi. Unajua video za Jamaica watoto wanakuwaga wengi, nikisema watoto ni watoto wa kike, wanakuwaga wengi kwenye video, alafu mavazi fulani kidogo mwili unaonekana, mashallah. So ya video fulani heavy, alafu nimependa kwa sababu the idea ambayo sijui ni Gabriel ambaye ametumia kwa maana ya director au ni Harmonize kwa sababu na yeye amejifunza kutoka kwa Diamond, yeye mwenyewe anakuwaga director kwenye video, au ni crew ambayo ilikuwepo pale. Lakini I love the idea kwamba Harmonize na huyu nani, huyu Spice ndo wameenda kama ma video king na video queen. So Spice ndo Miss Bantu mwenyewe anazungumziwa humo, kwa sababu hapa inaonyesha kama Harmonize yupo sehemu anachagua wanawake. Sasa sijajua ni models hao au ni fashion show, lakini I think ni bikini fashion show. So Harmonize anachagua wanawake as you can see kwenye video, alafu anakuja mhudumu ambaye ni Bantu au wanawake ambao anaonekana Harmonize anachagua sasa yupi ni bora, ni wanawake fulani vipotable, unajua vitu fulani slim tummy, unajua zile. Lakini akatokea Miss Bantu mwenyewe. Unajua Miss Bantu ni wale wadada fulani minyamanyama mingi, majali wa fulani hivi. So yeah, anatokea Spice akiwa yuko na muonekano huo. So Harmonize anaonekana kudata kabisa na muonekano wa Spice. Na ndo hapo Miss Bantu inapoanzia hapo, kwa sababu Spice sio kipotable, wewe nyama nyingi, pilipili kumbali na chumvi kidogo tu. Chumvi ya nini bana? Mwisho uzeeke mapema. Kuzeeka ndo kula chumvi nyingi, ila sio chumvi hiyo, lakini tunapita nayo hivyo hivyo. So yeah, ni video fulani hivi most wanted as we know. Nafikiri Spice ni mkubwa kwa Harmonize, lakini the way wame dress, the way wame have fun kwenye video mpaka wanaonekana kama wako sawa. Alafu si unajua Harmonize na nyama nyama nyingi ndo tena ana perform as well as he can. Yani chochote kinachofanyika Harmonize akiwa anaona misambo anda pembeni kidogo akili yake inakuwa active. So bonge moja la video, as I told you, huyu anajiita Video God Gabriel Hart ndo amehusika kuifanya hiyo video, kuiongoza, lakini pia B-Boy Beats amehusika kufanya audio ya ngoma hiyo, na ni ngoma ambayo naona comments zake si mbaya. Naona watu wamemwaga mioto mingi sana, makopa mengi sana, asilimia 100 nyingi sana. So it's kinda good kwa sababu watu wanaonekana kuipenda. Haters always wanakuwepo. So yeah, Wengine wapo, wengine wanasema Harmonize never disappoints. So yeah, it's Harmonize again na ngoma yake ni nzuri. Mi kwangu naona ni nzuri kwa sababu sio ngoma zote uzikamie kutoa video fulani kali, zingine zinakuwa simple tu just to deliver something, unajua eh? Alafu Jamaica, as you know, nimekwambia ina maadhi fulani ya Jamaica, so ni kama zimetumika scene, I mean location tatu: location ya swimming pool, location ya kama wako garden hivi, kwa maana ya kama nne hivi if I'm not mistaken, kwa maana ya Spice na Harmonize. Alafu kuna location nyingine wako barabarani na location nyingine ni sijui sasa ni seme ni ufukweni, lakini sasa ni kama garden fulani hivi ambapo wapo nao warembo. So ni kama nanili nne tu, location nne, the whole video, and it's all good, kwa sababu video haitaki mambo mengi sana since watu waishajua kitu ambacho kimeimbwa huko ndani ni kumsifia mwanamke. So hapo inaonekana Harmonize ana deal sana na Spice. Ndo kama nilivyokuambia mwanzoni inapoanza, location ni barabarani, and then the more video inaenda the more location ina change, ndo inakuja huku kama sasa sijui ni ufukweni au niseme ni hotel, I don't know how to say it, but ni location nyingine tena, ndo unaona wako chini ya msonge. Sijui nyie kwenu huo mnauitaje, but the school I used to go tulikuwa tunaita msonga. Hadi nimesahau back in days guys. So wako chini ya msonga hapo, lakini ni hoteli fulani hivi nafikiri pembeni kuna kama sio swimming pool basi kuna bahari. Exactly, swimming pool. So yeah, ndo maana wanawake unaona wamevaa hivyo mavazi fulani hivi ya kuogelea. So location ni nne I think. Yeah, hiyo ni ya pili. Ya kwanza ni barabarani, ya pili ni hiyo kwenye chini ya msonga, sijui msonge. Ya tatu ni hiyo kwenye swimming pool, na ya nne ni ile ya garden ambayo wako na Spice, Harmonize na Spice. So ni video fulani nzuri, ni video fulani ambayo haina mambo mengi, ndio maana nakwambia video fulani ya kijamaika bana. So kama unaenda kuiangalia, jiandae kutazama location nne, the whole video, lakini pia jiandae kuona wanawake ambao wako, yani sijui nikwambiaje, wako naked, yani sio naked but wamevaa vi swimming cost, unajua vi bikini na nini, kwa sababu location ambayo walikuwepo hawa wadada wengi ni location ya swimming pool, so it's all good. Huwezi kuenda kuogelea na kijola. Ndugu zangu Watemeke watakuwa wananielewa, kwa sababu wana safari zao za beach na wana safari zao za kwenye vigoma, so vile vinaitwa vigoma, vigoma ndio. So utaona hapo location zinabadilisha mavazi ya mtu. Au penye location zilizowahitaji kukaa kwa kujiachia walijiacha, na location zilizowahitaji kuwa kawaida walikuwa kawaida. So ni video fulani hivi unaweza ukaitazama, sijui niseme na mtu yeyote, lakini ya na mtu yeyote, kwa sababu they understand kwamba ukiwa beach au ukiwa swimming pool, ukiwa sehemu ya kuogelea, you don't have to cover your body like, you know. Yeah, I know you know. Lakini ukiwa sehemu za kawaida unavaa kikawaida. So yeah, Harmonize ameweza, amecheza na hizo location, lakini pia mavazi amecheza nayo kutokana na location, and it's all good. Big shout to Gabriel Hart, big shout to B-Boy Beat, big shout to Spice na models na watu wote waliohusika kuifanya hiyo video ikamilike. And it is what it is. That's my reaction to this video. It was good to me. Kama una comment yoyote dondosha hapo chini, niambie kipi umekiona hujakipenda kwenye video, kipi umekipenda, lakini pia kipi next time aongeze zaidi. Drop your comment there. Bye bye.